Mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye anajulikana kama Chris Brown pamoja na rapper Drake wameshtakiwa kwa mara nyingine tena wakidaiwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 13.6 kwa kuiba vionjo vya ngoma ya Tykeiya I Got It iliyotoka 2016 na kutumia katika ngoma yao ya No Guidance. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakamani, wasanii Tykeiya Doll pamoja na Max Stephens wamewashtaki Chris Brown pamoja na Drake pamoja na producers ambao wamehusika katika kuandaa ngoma hiyo, wakidai shilingi bilioni za Kitanzania 13.6 kwa kuibiwa vionjo vya ngoma yao ambayo katika kipande kilichoimbwa I Got It na kubadilishwa kwenda kwenye No Guidance ikiimbwa You Got It. So ilibadilishwa katika kile kipande cha I Got It wakakiconvert wakakipeleka kwenye You Got It kwenye ngoma ambayo inajulikana kama No Guidance ya kwake Chris Brown pamoja na Drake. Hii sio mara ya kwanza kwa ngoma ya No Guidance kutuhumiwa katika wizi. Mwaka 2021 wasanii Brandon Cooper pamoja na Timothy Valentine walifungua kesi kuhusu ukiukwaji wa hatimiliki wakidai kuwa Chris Brown pamoja na Drake wameiba mistari, muundo pamoja na biti kutoka kwenye ngoma yao ya I Love Your Dress walioiachia miaka 3 kabla ya wimbo wa No Guidance. Hata hivyo, kesi hiyo ilikuja kutupiwa mbali mwaka 2022. Je, inawezekana ni kweli Chris Brown pamoja na Drake wamekopi mistari kutoka kwenye ngoma za wasanii wengine ama ni nini? Unaweza ukaniambia kupitia ukurasa wa comment hapo chini ni kitu gani ambacho wewe unafikiria kinaweza kuwa.